Okay. Mic check, mic check. Of course, hii hapa ni WCW leo ikiwa ni Septemba 6, 2023. Huu hapa ni mwezi wa kutisha ili uweze kuendelea kuwa na maisha fresh, na ninakukaribisha uweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mastaa wako wale wote uwapendao kutokea hapa hapa nchini Tanzania. Of course, I go by the name Lati, Latty. Karibu kufahamu mengi kuhusiana na WCW ambako leo tuko na Hamisa Hassan Mobetto maarufu kama Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amezaliwa Mwanza Desemba 10, 1994 na ni msanii wa muziki, mfanyabiashara, lakini pia ni mwigizaji wa filamu kutokea hapa hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini pia Hamisa ni mama wa watoto wawili, namzungumzia Fancy pamoja na Dylan. Fancy bwana, baba yake ni mfanyabiashara maarufu sana huyu kama Francis Caesar ama Majizo. Lakini vile vile Dylan baba yake ni msanii wa muziki nchini Tanzania, Naseeb Abdul aka Diamond Platnumz aka Simba aka Chibudi Chibude. Hamisa nyota yake ilianza kung'aa mwaka 2011 ambapo alishiriki kwenye shindano la Miss Indian Ocean na alishinda kipengele cha Beauty Preg, ambako pia aliibuka kuwa mshindi wa pili kwenye mashindano hayo ya Miss Indian Ocean. Mwaka 2012 Hamisa pia alishiriki Miss Universe Africa na akaingia kwenye nafasi 10 bora, na maanisha top 10 katika shindano hilo la Miss Universe Africa. 2017 Hamisa Mobetto alichaguliwa kuwania tuzo za People Choice Award za Super Mom of the Strike International Awards, lakini 2018 alishiriki kwenye tuzo na kushinda tuzo ya Swahili Fashion Week kama Female Stylish of the Year. Tunajua kwamba Hamisa ni mtu fulani wa kutopia picha kali nini ukipita Instagram page yake, lakini vile vile pia akaibuka mshindi wa Super, yes, na maanisha kwamba aliibuka Female Stylish of the Year. Na unajua kipengele hiki kikifika kwenye tuzo hizi za Swahili Fashion Week huwa kinagombewa na mastaa wengi sana wa kike, lakini kwa mara ya kwanza 2018 Hamisa ndio aliibuka mshindi. Lakini mwaka huo huo akachaguliwa kama Miss Tanzania Beauty Preg, lakini pia akachaguliwa kuwania nafasi ya Best East African Woman Entrepreneur kwenye tuzo za BEFFTA Awards, ambako ilipofika Desemba 20 pia Hamisa alipata tuzo ya Best Female Digital Model of the Year kupitia tuzo ama kupitia waandaaji wa Tanzania Digital Awards. So utaona hapo kuna ka distance fulani ambako 2019 hakushinda tuzo yoyote, lakini ilipofika 2020 Hamisa akashinda kama Best Female Digital Model of the Year kupitia tuzo za Tanzania Digital Awards. So na kurudisha nyuma kidogo, tuanzie hapa 2017. Kwa mara ya kwanza Hamisa alionekana kwenye video ya muziki ya msanii wa muziki Diamond Platnumz iitwayo Salome. Why Salome? We talked about Salome kwa sababu ya uko juu ambako tulianzia concerning mtoto wake Dylan, eh? Tuachie hapo. Hamisa pia alishiriki video nyingi nyinginezo ambazo alifanya na wasanii wa muziki hapa nchini Tanzania akiwemo Quick Rocka na wengineo wengi, lakini kwenye moja na mbili ama kubwa zaidi ni hii hapa ya 2017 ambayo alishiriki kwa Diamond Platnumz. Lakini ilipofika 2018 Hamisa rasmi akaingia kwenye masuala ya muziki, ambapo kwa mara ya kwanza 2018 akaachia ngoma yake ya kwanza Madam Hero. Ndiyo, ni moja ya ngoma ambayo ilifanya vizuri na mpaka sasa hivi ni moja ya ngoma ambayo ina watazamaji wengi katika chaneli yake ya YouTube. Vile vile mwaka huo huo akaachia bonge la dude. Unaambiwa hii video ilienda kushutiwa nchini Marekani na yule mkaka alionekana naye, watu wakaanza oh baby wake nini nini. Ngoma ikatoka inaitwa Tunaendana, lakini hakuwa baby wake wala nini. Hii ilikuwa ni video tu ambayo ilitoka 2018. Lakini kwa kuonesha kwamba yeye ana love ya kutosha na muziki, Hamisa 2021 akazindua rasmi record label yake ya muziki kama Mobetto Music. Speaking of that, pia Hamisa ameachia EP yake ya kwanza kwenye tasnia yake ya muziki, na hiyo ni moja ya EP ambayo ina ngoma kali zipatazo 6 na ni EP inayofanya vizuri kwenye maisha yake ya muziki. Huyo si mwingine bali ni Hamisa Mobetto, ambako pia ukimzungumzia kwenye masuala ya biashara basi huwezi kuacha kumtaja kwamba anamiliki duka lake ambalo linauza sana vitambaa. Watu wa Dar es Salaam watakuwa wanaelewa, eh? Lakini vile vile Hamisa ni stylish, anawavesha watu kadhaa ikiwemo yeye mwenyewe. Lakini huwezi kuacha kumtaja binadamu pia anapoingia kwenye swala zima la mahusiano. All we know ni kwamba Hamisa ameshawahi kuwa na mahusiano na msanii wa muziki Diamond Platnumz, na ndio maana huko kuna Dylan. Amewahi kuwa na mahusiano na mfanyabiashara Francis, na ndio maana huko kuna Fancy. Lakini pia moja ya mahusiano ambayo yalitajwa 2021 kuteka ulimwengu wote wa muziki, kuteka ulimwengu wote wa mitandao ya kijamii ikiwemo TMZ, ni haya hapa ambako 2021 alitajwa kuwa na mahusiano na rapper kutokea nchini Marekani, si mwingine ni Rose.
Zeyo, namzungumzia Rick Ross. Lakini kwa sasa Hamisa yuko kwenye mahusiano na mfanyabiashara aitwaye Kevin, na ambapo Hamisa hivi karibuni amemleta hapa nchini Tanzania na kumpeleka kwa Mama Mobeto baada ya yeye kupigishwa bata refu sana huko nchini China. Lakini this time around Mr. Kelvin yuko Bongo na yuko hapa Tanzania na sasa yupo kwenye visiwa vya Karafuu kisiwani Zanzibar, wakiendelea kufurahi na kuenjoy kwenye mahusiano yako. So far tumesikia bwana Kelvin sasa hivi ameshapanda mwewe, anaelekea kwenye michongo yake mingine. We all know kwamba Hamisa now she's already taken na Kelvin, so we call her Mrs. Kelvin. Huyu si mwingine ni WCW Woman Crush Wednesday, Hamisa Hassan Mobeto, unaweza kumuita Hamisa Mobeto. Mimi naitwa LAWT, till next time. Hii hapa ni Jambo FM. Endelea kututazama na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Jambo FM TZ, bila kusahau kule Threads tuko hivyo kama Jambo FM, na mjini TikTok pamoja na YouTube tuko kama Jambo FM TZ.